Kipindi hiki cha Deliverance mchana wa leo, naongea na wewe nikiwa nchi Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Basi ukienda pale kwa YouTube andika Jesus Signs and Wonders International Church. Ukienda pale kwa Facebook Jesus Signs and Wonders International Church. Pale kwa TikTok Apostle Lawrence 254. Basi nakukaribisha wewe ambaye umeingia kwa online, share na mtu hapo, mkaribishe, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuelimishana jinsi mtu atakavyokombolewa ama atoke kwa kile kifungo ambacho kimemfunga. Njia moja ya kutoka ni kutambua. Ruthu akatambua, akamwambia Naomi. Ukisoma kitabu cha Ruthu 2 mstari wa 2, alimwambia Naomi, mi naondoka, naenda kutafuta shamba ambalo nitapata kibali, nikaokote nafaka nyuma ya watu. Akaokote mabaki nyuma ya watu ambao wanavuna. Alipoamua kuondoka, akaondoka. Maandiko inasema bahati ikamwangukia, akawa kwa shamba ya mtu anaitwa Boazi. Boazi ni wa familia ya Abimeleku, ni wa ukoo wao. Lakini kile kilifanya bahati imwangukie ni kwa sababu ya kujua wakikaa na Naomi hakuna uzao. Akamwambia leo mimi naenda. Basi bahati ilimwangukia, akaingia kwa shamba ya mtu anaitwa Boazi. Maandiko inasema Boazi alikuwa katika safari. Aliporudi akaona mtu msichana, macho yake ikapendezwa naye, akasema na huyu mwanamwali ni wa nani? Basi alipogundua akasema achotewe maji, akitaka vijana wasitezee na yeye wamlinde, awe akichotoa maji akitaka. Bahati ikamwangukia kwa sababu aligundua wakikaa na Naomi hakuna uzao. Basi nikitaka deliverance yako, labda wewe hujaamua na hujui kile kinakusumbua. Ukijua kile kinakusumbua utaamua. Mimi nikakwambia niliacha nyumba yangu ikiwa na vitu vyote, nikaipea my brother nyumba ya matope. Nikajua hii shida kama sitaiondokea haitaniondokea. Kuna mwingine unatakiwa wewe uondoke. Daktari hawezi akakutafuta, wewe ndio utatafuta daktari. Basi nikataka kusema deliverance, ukisoma kitabu cha Isaiah 61 verse 7, lazima kila mtu apatane na mtu aliye na uungu ndani yake ili aweze kumkomboa. Inasema hivi Isaiah 61 verse 7, badala ya aibu watu wangu watapokea sehemu maradufu, na badala ya fedheha watafurahia katika urithi wao. Hivyo watarithi sehemu maradufu katika nchi yao, nayo furaha ya milele itakuwa yao. Anointing inakuja kubadilisha mtu. Wakati Jonathan wanatembea na Daudi, alitembea na Daudi. Daudi ni anointed. Baba yake Sauli alikuwa anawinda Daudi, lakini Jonathan aligundua kuna kitu kwa ndani ya Daudi, akamfuata. Walipokaa mahali akamwambia, na siku utafika uchukue ufalme, usisahau na mtu mmoja wa nyumba ya Sauli. Ukawa na mmoja ambaye anaitwa Mefiboshethi kiwete, alikuwa kule Lodebari, alikuwa Lodebari. Lakini kuna agano ya Jonathan na Daudi. Anointing inakuja kubadilisha mtu awe kitu kingine. Elisha alikuwa mkulima, lakini walipopatana na Elijah, maandiko inasema alichinja zile ng'ombe ambazo alikuwa na lima nazo, akavuja vuja majoho, akapikia Elijah, wakala. Kamwambia wacha niende nikabuzu wazazi wangu. Akaambiwa usikae. Wakaanza safari na Elia. Maandiko inasema mkulima akaja akawa nabii, Nabii aliyefanya makubwa sana, kwa sababu amebeba upako mara mbili. Amebeba upako mara mbili. Alimwambia, unanifuata unataka nini? Ukiniona nikienda basi utapokea sehemu maradufu. Deliverance haikujagi hivyo unafikiria. Watu wanapenda unabii. Jana nimekuwa hapo, wamejaa. Watu wanajaa kanisani kwa sababu wanataka kusikia kuambiwa. Wanataka kusikia Mungu anasemaje. Lakini kuna kitu moja hawafanyi. Hao watu hata waambiwe watalimaini hivyo, kwa maana hawalimii unabii. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 5 inasema Naamani alitoka kwao akabeba vitu zote aje aone Elisha. Lakini alimwambia, jichovye Jordan mara 7 na nyama za mwili wako zitarudi kama za mtoto mdogo. Salimia mtu mwambie deliverance ni kutafuta. Deliverance sio mchezo. Unasikia hawa wanasemaje? Tuko legioni. Ni kikundi kikubwa sana cha maroho. Huyu mtu hawezi akajisaidia hata afanye nini. Huyu mtu lazima apatane na mtu aliye na uwezo wa juu, roho. Hapa itatamani roho yako ikoaje. Utakapokombolewa roho yako lazima iwe na ukubwa. Wale waliokunyonga waliweza kushika shingo yako. Ukijaribu kufuata Mungu sana utaenda ukinona kiroho. Ukisoma Waefeso 6 inasema na vita vyetu sio za damu na nyama. Ukianza pale 10, hatupigani na maroho ambazo ni hivi hivi, ni maroho makubwa. Mungu akaniambia mfalme mmoja ameapishwa wa Amerika, lakini hatakaa sana. Wewe nisikize tu, kwa sababu ile ufalme anapigana naye ni hii ambayo wanadamu wanataka, wanaume waoane na wanaume. Hiyo itakuwa juu sana, kwa sababu watapigana naye 100%. Watapigana naye kwa maana ni kikundi kikubwa sana. Acha kijua, lakini nimekuja kugundua usiku, nikaona mpaka ndege zikianza kuchomeka kwa anga, mawingu makali sana. Sio baharini, mimi siongei habari ya bahari, naongea habari ya kile ambacho tunapigana nacho. Mfalme atakapokuja, na nikwambia usiniambie Ruto, hapana. Hata unaweza kuwa Ruto ni mzuri sana, lakini wewe kwa sababu umekaidi Mungu, ageuzwe akupige, ageuzwe tu mawazo yake, kwa sababu mmekataa kutii Mungu. Watu wamekataa kutii Mungu. Yule mtu atakuja kuambia hii ndio kweli, yeye mnasema hakuna. Alisema nini? Mapepo imeingia, watu wanakataa mambo mazuri, wanasema ni baya. Sawa, ni sawa. Nikwambia hata mfalme wa saba atakuwa kisirani kwako. Nimepita kwa watano. Mimi niko kwa Kenyatta nusu kidogo tu, niko kwa Moi 24, niko kwa Emilio 10, niko kwa Uhuru 10, niko kwa Ruto. Sasa huwezi niambia atabadilisha the whole country. Ni lazima kila mtu aweze kutafuta Mungu. Aweze kutafuta Mungu. Siku ya Elisha sio wote waliponywa, hata ya wakati wa Yesu. Bartimayo alikuwako na wengine. Kisima kilikuwako, maji ikatibuliwa, hawakuingia miaka 38, hawakuingia mpaka wakati Yesu alikuja akamwambia, na chukua godoro lako uende makwenu. Salimia mtu mwambie utasafiri na anga yako. Wachana hii, nimekwambia mpaka president wa saba takuwa tu kisirani kwako. Ha? Nimesema kuna mfalme ameapishwa na anapigana na hii. Anapigana na hii. Watu hawataki ukweli. Watafusi ili chama yao iwe na umaarufu. Unisikize tu. Nikakwambia maji itabeba watu. Nikakwambia Gen Z, angalia Kongo. Wigo alijaenda bado linasiaga vijana wadogo 18 to 35. Mzee hata alale kwa barabara hakuna gari itamkanyaga, hapana. Damu haitakikani ya wazee. Ni hao kizazi kipya ambacho kitakuja kutawala kesho. Shetani anapigana na wao. Yesu akizaliwa kukawa na mtu anaitwa Herode.
Musa akizaliwa kukawa na mtu anaitwa Farao. Kila wakati mtu anapoenda kuinuliwa na Mungu, lazima kuwe na kisirani ili iweze kutorment ili anga. Kenya nisikilize. Sisi tunaepuka mambo mengi sana, corona imetuacha. Tumekuja nikakwambia ninaona ugonjwa wa vidoda. Vidoda. Na watu hawaombi kwa maana hawataki kuomba, wanataka shortcut. Wache wa kufuru Mungu. Sadaka zao, maombi yao ni ya kufuru Mungu. Hawana ukweli ndani. Bwana akaniambia mwaka huu ni wale watasimama kama Mungu atawapitisha hiyo. Kuje magonjwa, kuje nini, kuwe majeneza, utarukaruka ukienda ukiwa na Mungu ndani yako. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, wachana mimi. Shughulika na ya kwako. Sema amen. Mimi mkilima mahindi nalima malenge. Nimepata mbegu kama 200,000 za malenge. Na target eka 10, nataka 10 acres. Juu kwa sababu mkiingia kwa maziwa na mimi naingia hii, zile vitu ambazo mlitupa. Napata vitu inaitwa jai, inaitwa black beans. Ni black beans. Jai zinaitwaje? Black beans. Hizo ndizo vitu mimi zile narudia. Nataka kupata hizo eka 4 na malenge eka 6 iwe 10. Maharagwe nimeona haileti changwe. Nataka kulima. Wiki nyingine sitakuwa, mtakuwa Mombasa nikiangalia gari. From Monday nitaenda na ndege. Hakuna pesa ati ni Januari, wewe ni yako. Januari ni yako. Ni yako. Pairethire mkwangu hata nataka kutengeneza dryer ya kukausha nyumba kama hii. Hata hii hatutabomoa. Hii hatutabomoa, hii hakuna kubomoa hii. Mwenyewe nitaongea naye nifuge kuku, niweke hizo vitu hapa. Kujage Disemba nitakuwa nikiuza kuku. Kuku moja nitakuwa nikiuza 2500. Kuku moja ni 2500. Hata kwangu imeanza, inalalia mpaka kwa fence. Wewe kanyaga huko, CCTV ziko kila mahali, hata kwa ng'ombe. Sungura niko nazo. Rabbit moja nauzia kali 8,000, zile kubwa. Hiyo. Mimi nitajituma. Nataka kukaribia hapa. Hapa kuna kiwanja nimepata, lakini sitajenga kwa maana utashinda ukigoga kwangu. Itakuwa store tu. Nitaweka kijana moja akaage hapo tu wa kutoa maspika na nini hapo. Hapa tu hapa. Na nikinunua iwe parking mtalipa. Kija kanisani ujue utalipa parking kama kajo. Kwangu utalipa. Sio kuja upaki gari yako hapo ishinde ati kisema nini? Mimi nalipa rate ya mchanga na wewe hutoi kitu. Hapo utalipa parking. Ha? Sisalimia mtu muulize imetoka wapi hii? Sisalimia mtu. Sawa? Ya, salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Hakuna kusibuka kama uko na anointing. Sawa? Hiyo nasema lazima utalipa. Na itaanza Sunday. Mwanze kulipa parking, car parking. Wacha kuweka jamu hapa Sunday, kuanzia Sunday. Car parking. Salimia mtu mwambie kama una license na kama una gari usiniombe lift. Yes, yangu nitaweka tint. Hata nikikuona nitajifanya kama sikuoni. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Wewe sio mgonjwa. Wewe kile unahitaji ni upako. Namba 2, ukisoma kitabu cha Waamuzi, Waisraeli walifanywa maskini mpaka wakati Gideoni alijenga madhabahu, akabomoa yao ya baba yake, akajenga madhabahu ya Mungu, akashinda Wamidiani. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 Walifanywa maskini mpaka wakati pale 25 alichukua ng'ombe wa mwaka 7 akaenda akabomoa madhabahu ya baba yake, kisha akachukua mwingine akajenga. Sasa hii najiuliza, nisikia watu wakisema watakuja kunitembelea, mimi nauliza tatafuta wapi sadaka? Nimesema kuna ng'ombe mbili ziko kule Lemairo, nataka ziuzwe nipelekee baba yangu sikukuu. Niko na ng'ombe kule Lemairo Deia, ziko na magwa. Siwezi kosa ng'ombe 3 4 ambayo zimeiva. Nichukue angalau niweze kujenga, kwa sababu lazima baba yangu sio lazima akuje physical. Nitamuitisha spiritual. Kwa sababu ninahama hata kuja pale kumwaga mafuta already atamwaga kwa sababu ya kile. Sio lazima akuje. Salimia mtu mwambie sio lazima baba yako akuje. Sijui kama unaelewa. Nitauza bili niende nimpelekee ya sikukuu, kwa maana sisi hatukwenda sikukuu. Wakileta kwangu, wewe ukileta kwangu nami nipeleke. Kasema hiyo wiki ya tarehe 5 ako na maombi, sitaingia kwa maombi yoyote hapa. Basi na mimi nijitafute kitu, niende huko nikaombe lori, nikaombe jia. Sisalimia mtu mwambie kuanzia leo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, wewe sio wa jana, wewe kuwa mtu mwingine, sio wa 2024, 2025. Na usiniambie ate kwetu mvua imeanza kitabu. Kwetu ukienda utakula mahindi bichi. Kwangu ukienda utakula maharagwe ya miaka iliyopita. Nimepanda maharagwe jana. Mahindi imelimiwa. Pyrethrum ime kwangu mbuzi nazaa. Alikwambia nikifika hapo Naivasha, sema unataka direction ya kwangu nikutumie link. Na tengeneza jiko hapo. Tunaenda na nyinyi tunalala huku. Tunaomba Mungu. Prayer center iko mwisho kuwataika. Hiyo ni ya Mungu. Itaandikwa Jesus Signs and Wonders Prayer Center Naivasha. Baba yangu labda hakukaribisha Mungu, mimi nitamkaribisha kwangu. Kisoma Waebrania 11 inasema ni imani, imani, faith. Ukiwa na imani mambo yote utaifanya. Waebrania 11 inasemaje? Imani kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Waebrania 11. Andika hapo, na nilikwambia ukija Deliverance uwe na kitabu. Hapa kile tutabomoa tu ni hizi bao. Unaona hizi bao ndizo zitafunga column hizi. Hapa kuna bao za kama hizi bao. Hakutakuwa na Sunday school hizi. Hizi ni bao hizi. Ndizo zitafunga lento hizi. Ni bao mingi sana, karibu lori mzima hizi. Ndizo zitakazo enda kule zifunge. Hakuna bao nitanunua. Hizo zote mleka ikianza column hiyo yote ubomoe. Hakutakuwa na Sunday school. Hizo zitafunga. Zivuke hizo column. Kwa maana najenga na chuma D16. Hiyo ndio itateremka na hapo mapita. Hizi zitawekwa kwako hizi. Ikivuka hizo makolam tunatoa, sitatosha. Mleka hizi zitatosha. Hizi bao hazitatosha kuvuka column ikitolewa. Hawezi tosha. Ama tukoboe mabati ili ya kufunga na screw. Si ni sawa? Tukoboe mabati za kusimamisha column. Sinakuwa ya column. Kwanza tutajenga skeleton. Column zitaanza. Choo ikimalizika column ndio inaanza za madhabahu. Kwa sababu hii mwaka lazima madhabahu ihame. Madhabahu lazima ihame. Tusalimie mtu mwambie tunahama. Amuamini, nilikwambia pesa inanuka.
Usalimie mtu muulize, usikie harufu? Kwani mtoto wa nabii wa aina gani wewe? Wewe kama usikie harufu ya pesa, we ni mwana wako kweli? Mimi nasikia. Eh? Unasikia? Kuna mtu anasikia kama mimi? Hebu salimia mtu waambie usijifiche. Uje tujenge nyumba ya Mungu. Mapita utengeneze masufuria pale ya kupika. Wewe ndio utakuwa ukipikia watu hapo. Hapo wewe ndiye. Kabla nioe nitakusubua. Tapikia watu hata kale kabaya wewe uambie kula chakula, wewe relax. Sema wewe relax. Mimi ni mama wa watoto wengi, sawa? Hapo tutakuwa tukikulia hapo. Sema amen. Na nyinyi mko ng'ambo akina Wangui mkua, nataka chuma. Nyinyi mnunue chuma na cement. Mawe iko. Mawe iko. Nimesema Muthoni Norway, Mukua USA, Wangui, siwaachi, mlete chuma cha lazima. Na usipoleta na kujia. Hata kwa watoto nitakujia. Mlete, mmetoka hapa. Wote ambaye ananiona ako ng'ambo, nataka chuma za kujengea Mungu nyumba. Hatutafanya harambee. Hatutaita watu ati wakuja watuambie sijui nini. Pledge tuampigie makofi hakuna. Haitajengwa na harambee. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Wewe ndiye guest of honor. Sitaki hata MCA achagie. Sitaki. Sitaki. Sitaki hata governor sitaki. Nataka sisi wenyewe sisi tunamjua huyo Mungu tumjengee. Sawa? Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Wewe ndio unajengea Mungu. Wewe ndio utapigiwa makofi. Wewe ndio utashangiliwa. Kadi yako, jina yako, guest of honor. Salimia mtu mwambie tunajenga na tutahama. Sema amen. Hii karo upime hii. Nataka kuweka ingine hapa juu. Hii upime hii yote hii. Upime yote hii. Sinaona imebabuka kule. Upime ingine kutoka ile hiyo yote ya red upime. Kwa ile kara tutaweka. Salimia mtu mwambie wewe ni unasumbuka kwa nini? Hata wale ambao hawana kadi ni washirika wangu. Salimia mtu mwambie usijalishwe na hiyo. Yes, kama mimi nakujua nakujua. Na sitasema sikujui, ninakujua. Sema amen. Praise the Lord. Salimia mtu mwambie kuondoka. Nimekwambia naenda Mombasa wiki inakuja. Utaniona huko kwa yard. Sio kuogelea, mimi si kuogelea. Naenda kwa yard kuangalia gari. Naenda kuangalia gari. Hii nikwambia naacha. Ni kadogo. Aka ni kadogo kwangu. Sisalimie mtu mwambie si Mungu akusaidie uwe na pesa upatiwe. Mama Peter ana shida akisema hata anaomba iwe yake. Ni sawa tumishi na shida. Sitaiuza, ni wa watoto wangu nita transfer hiyo. Na sitatoa hiyo mtungi ya gas. Iko na mtungi ya lita 40. Na kinanda ni ya 150,000. Kinanda ile iko hapo ni ya 150. Sema amen. Sisalimie mtu mwambie kuanzia leo. Wewe sio mtu wa jana. Wewe ni mwingine. Deliverance. Sema amen. Na nikwambie hizi hatutahama nazo hizi viti. Tumezikalia sana. Washirika watakalia zile. Ile, unaona zile viti? Hizi, si unaona hizi? Una hizi. Hizi ndizo washirika watakalia. Mapasta kuna zingine zao. Nimetuma na meza. Nikwambia watu wa banki watakuja on Sunday. Nimesema nitafutiwe meza za bao, sio hii. Iwekwe pale. Wanakuja kuwafundisha jinsi ya kuhifadhi pesa kwa bank. Salimia mtu mwambie uko na account. Itabidi ufungue cha lazima by fire by force. Simama na miguu yako. Sogea hapa.
Kwa damu ndio inakusumbua. Sogea hapa. Tafuta key. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Mwathani sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni Baba, bendera ya Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni bendera, sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Baba, sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Bwana inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Mwathani sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Baba, bendera ya Mwathani.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, Baba kitawala, bendera ya pepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Twende. Sasa ninaondoka, ninasema kwa Baba.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Mwathani, bendera kwa Lazaro.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ikiponya, sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Inua mikono, sema bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Weka juu. Bendera ya Baba ikiondoka,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
bendera ya Mwathani yabadilisha.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Bwana, bendera ya pepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Jehova yaondoa jeneza.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oye, nimemuona Baba, nimemuona Baba.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Aya, bendera ya utumishi, bendera
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakamba. E Baba, e Baba, nasema pokea sifa hii.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe watawala, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Watawala Uganda ta Amerika.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, waenda Uganda kule kwa Kakande.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, kwa TB Joshua wewe watawala.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ya, oh, wewe unaponya, sasa twaondoka.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe watawala, wewe ni Mungu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, wewe unaweza, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ayayaya. Ruka, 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 ruka. Hapo, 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 hapo. Ni wewe watawala dunia na mbingu. Ah, dunia na ni wewe watawala dunia na mbinguni.
mbingu.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Oh, siku ya Elia Baba ulitawala.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Aya, siku ya Joshua ni wewe ulitawala.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Aya, kule Naivasha ni wewe watawala.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Ni wewe watawala Baba nakupenda.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Ni wewe watawala kule Kisumu.
Wewe watawala dunia na mbingu.
Oh, ni wewe umesema Baba pigana vita.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Ruka ruka. Oh, ni wewe watawala kule Maraigushu.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Waka, ni wewe watawala kuna wachawi.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Oh, ni wewe watawala Baba pokea.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Viwete watembea ni wewe watawala.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Oh, aya, mwana wa singomada ametoka mbali.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Aya, mwana wa singomada onekane.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Aya, inua mikono yako mwambie Jehova, sitazikwa mimi. Bakteria zinaondoka sasa. Ni wewe watawala Baba wa mbingu.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Oye, ni wewe watawala, kuna mwingine.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
Oye, oh, ni wewe watawala Baba, tawala tena.
Wewe watawala dunia na mbingu.
Oye, Baba unikomboe, Baba ninaenda.
Ni wewe watawala dunia na mbingu.
My Father, ulitembea na Hagai, nataka nikuone. Ulienda naye jangwani. We bacteria come out. Unapona, hakuna shida, unaenda tutapona. Daudi alipiga kinumbi, maroho mbaya zikatoka kwa Sauli. Kuna mtu anaponywa leo. Bwana akuponye. Sikumbuka kazi moja tu alifanya. Sikumbuka kazi moja tu alifanya. Ikakupendeza tu. Ikakupendeza my Father. Ni wewe watawala dunia na mbingu. Oye, ni wewe watawala Baba unaweza. Oye, oh, ni wewe watawala Bwana Yesu. Nikitunga nyimbo zipate msaada. Oye, kumbuka kwetu Baba na kualika.
Ulikujia, mwambie Jehova, my Father, kila bakteria toka allergy, come out. Pangua kila mipango shetani amepanga. Bacteria, come out, come out. Bacteria, come out. Ori mama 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 shakatala baba baba, come out. Toka, toka, toa hii bacteria, toa hii bacteria, come out, come out. Toa, omba, omba tu, omba bacteria, toa, toa allergy, toa, toa hii allergy, come out, come out, come out. Every demonic attack, I command you, I command you, toa, toa, toa kwa mwili, toa damu, toa, takaza damu yake, roho ya kusimuka, funika, rosha katara maganda, my Father. Wait. Oh, toa bakteria, toa, toa, hebu toa haraka, toa haraka, toa hii, toa hii kisirani, toa. Mko ngapi ndani? Ngapi ndani? Ngapi ndani? Ngapi ndani? Toa hii bakteria, toa haraka, toa haraka, takaza damu yake haraka, haraka. I know your plan, you devil. Come out, toa nyoka, toa kisirani, toa, toa hiyo roho ya nyoka, toa roho ya nyoka, magonjwa ambayo haina dawa. Come out, come out in the name of Jesus. Navunja kila mikataba walioweka kwa anga yako, naondoa. Come out. Toa, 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 toa haraka. Toa hii kisirani, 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 toa kisirani. Uganda, Uganda, le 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 le. Come out, come out. Yeah, pepo, pepo mchafu. Kuja hapa, toka, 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 toka. Come out, come out. Kila roho ya uchawi na uganga na isabaratisha kwa jina la Yesu. Come out. Every spirit, kila roho ya kukuangamiza, omba, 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 toa, toa hii, toa hii ujanja, toa hii ujanja, roho ya ujanja. Come out, come out in the name of Jesus. Power, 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 power. Kisirani, ori kaka kaka. Yalalalala. Naachilia moto, moto kwa anga, moto. Hakuna, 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 hakuna. No service right. No, in the name of Jesus. Kila bakteria, kila bakteria, toa, toa bakteria, toa hiyo, toa hiyo, leta hapa, leta hapa. Power, power, fire, fire ni moto, fire ni moto, achilia moto, achilia moto. Go down, go down, go down, go down, go down. Wacha ende chini kwa jina la Yesu, enda chini. Roho bakteria, bakteria, toa kwa damu, toa kwa damu. Orika shalababa, toa, toa, toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, toa hii. Come out, come out devil, come out Satan. Toa, fungua milango, fungua milango, fungua milango, milango ile mlifunga kwa jina la Yesu, milango. We kisirani hapo hapa, weka ye chini, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Jeneza, jeneza, nabomoa, weka chini kwa jina la Yesu. Nabomoa kila mikataba walioweka, mikataba, mikataba, mikataba walioweka, vuja vuja mikataba kwa jina la Yesu. Come out, come out, you devil, achilia the whole family in the name of Jesus. Come out, anza kutawala kwa anga, anza kubomoa, toa tabika yote, lelelelele, lelelelele, weka kita chini, lelele, weka, iweke chini, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, moto unaula, lelelelele, kila mtu aombe, power, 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 power. Jeneza, toa, toa hii jeneza, toa, toa kwa jeneza, toa kwa jeneza, toa kwa jeneza, vuja hiyo jeneza, vuja hiyo jeneza, vuja, vuja jeneza, vuja jeneza. Amri ya you devil, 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 come out. Achilia, achilia, achilia. Kule baharini mashika, kule bandarini mashika. In the name of Jesus. Come out. Leka mama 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 mama.
Yelelelelele. Toa, toa kisirani kwa mgongo. Come out, come out. Toa hapa, toa hapa, toa hapa, toa hapa. Nang'oa hii. Toa roho ya uwete. Come out. Toa iwete, toa iwete. Toa haraka, toa haraka kwa jina la Yesu. Toa na ing'oa, naing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya uwete, come out in the name of Jesus. Reka shala baba baba. Achilia moto kwa anga yako. Already imekwisha kutendeka in the name of Jesus. Iko. Iko. Finished. Toa. Eh? Ati pesa mnaiba. Mnaiba kwa account. Mnaiba, eh? Niachana na sisi. Pesa mlipeleka wapi kwa account? Eh? Mko wapi? Mko wapi? Mko wengi wangapi? Pesa achilia. Achilia haraka. Utaachilia?
Yes.
Kwa nini? Nani alikuweka ndani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mko wengi. Sasa kazi yenu imeisha. Eh? Haijaisha. Hamwezi? Eh? Mliwekwa miaka ngapi? Mliingia miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka ngapi?
Kitambo sana.
Eh, akiwa mdogo.
Akiwa mdogo
Na vitabu mlipeleka wapi za shule? Vitabu. Vitabu mlipeleka wapi?
tulichukua nyota yake tukaenda kuifanyisha kazi.
Mkapeleka wapi? Eh, kwa mawe. Mkamwacha kwa jangwa. Sasa nawang'oa kwa jina la Yesu. 1 2, you are free. Shh. Toa hapa. We, mko wangapi ndani? Mko wangapi? Mapepo. Mko wangapi? Eh? Mnasikia lugha gani nyinyi? Eh? Mko wangapi ndani? Naachilia moto, hiyo ni moto. Nguvu zako zimeisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mko wangapi ndani? Eh? Mapepo. Mko wangapi ndani? Eh? Fungua njia zake. Njia zake za nje. Fungua haraka. 1 2, you are free. Kuna mama RG. RG, come out. How many are you? Mko wangapi ndani? Eh? Mko wangapi ndani? Eh? Eh? Wewe ndiye pombe. Wewe ni pombe. Wewe ni Sabasa ama ni wewe original? Sabasa. Toka, mlifunga na pombe. Come out. Come out kuanzia leo. Na wangoa. RG toka. In the name of Jesus. 1 2, you are free. We. Eh? Assignment yako ni gani? Eh? The worshiper. Eh? Wewe ndio unasabasa receipt ya majeneza. Eh? Receipt. Eh? Mko ngapi? Come out. Come out. Piga duru kienda. Piga duru kienda. Na ng'oa kila madhabahu zote za uchawi na uganga. Roho ya kutumikishwa iondoke. 1 2, you are free. We, mko ngapi? Mko ngapi? Eh? Ate? Tigadhozweni. Mko ngapi? Mko ngapi ndani? Come out. Come out. Toa hiyo magonjwa. Toa. Toa kwa jina la Yesu. Na vunja kila mikataba. Vunja hiyo nyungu. Vunja hiyo nyungu kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa kila madhabahu. 1 2, you are free. Amewekewa. Takasa damu haraka, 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 haraka. Toa. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa ugonjwa. Toa haraka. Toa haraka. How many are you, devil? Mko ngapi ndani? Mko ngapi? Eh? Mmewekea miezi 6. Eh? 6 months. Eh? Eh? Miezi 6 ni ya nini? Mnawekea eh? Aende wapi?
Aende wapi? Miezi 6. No death. In the name of Jesus. Nakausha kila roho iliyo ndani ya damu. Come out! Back and go. Back and go. Toa! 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 Toa hiyo. Toa. Toa. H. Toa. Hebu toa yote. E. Toa hiyo. Toa ukimwi haraka. Toa. Toa. Toa haraka. Toa. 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 Toa kwa jina la Yesu. Come out. Tunang'oa. 1, 2, you are free. Ate. Imeandikiwa. H. Toa. Toa yote. Toa yote. Toa, hebu toa yote. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa. Toa. Toa, sikuachi. Huyu hakufi. Atakufa. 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 Tunamtoa kwa jeneza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunamtakasa kuanzia leo. Inua mikono yako. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Hapa nimesimama na kule ninakwenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elija.
Kuna Mungu
Mwingine, sogea hapa.
aliye kama wewe,
Mawewe, hakuna Mungu. Sogea hapa. Aliye kama
wewe.
Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elija.
Kuna Mungu mwingine
Aliye kama, chukua cha nguvu, hakuna chukua cha lazima. Aliye kama anaweza Baba, nawe anaweza, anawe Bwana wa mabwana, wewe unajua,
kama wewe. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza,
anaweza,
Bwana,
anaweza
anaweza Bwana,
Bwana wa mabwana, unastahili iwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, wewe unaweza, kuabudiwa, ewe Yesu, kuabudiwa, unastahili.
stahili kuabudu, unastahili kuabudu, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili
Toa, toa kifo, toa kifo, toa roho, toa, toa.
unastahili.
Meweka ugonjwa kwa moyo, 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 toa, toa. Mko wangapi? Mko wangapi? Kila mtu aombe, kila roho inaondoka. Toa, toa maroho, makaburi, vuja, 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 vuja madhabahu, vuja, vuja madhabahu, funika hapa, weka hii, si ufuke. Toa, toa magonjwa kwa moyo, come out, toa pressure, toa, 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 toa yote, toa yote. Ori mama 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 mama, lele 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 lele, toa, toa yote, toa yote, kila dawa, kila dawa, toa ile, paguza hapa, kila dawa, kila dawa, paguza hapa, vometa, toa hiyo wagonjwa, toa magonjwa, paguza hapa kwa jina la Yesu, toa, toa yote, toa yote, kuja upaguze hapa in the name of Jesus, wekelea kitambaa in the name of Jesus, kila roho, toa, toa, toa kila roho, Toa kila magonjwa, aina magonjwa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. No pressure, no pressure. Lele lele lele, chochote ulipewa unaondoa leo, leo kinaondoka. Chochote ambacho walikupea inaondoka. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana.
Moyo wangu mpe Bwana,
Moyo wangu, moyo,
sifa zote mpe Bwana.
ihoya rĩakwa Mwathani, ndagũthaitha ndũkanandiganĩrie.
Moyo yakwa Mwathani, ndakũthaitha ndũkanandige.
Nakomboa ũngĩgacoka ndĩ Nairobi, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria.
Mĩoya yakwa Mwathani, ndagũthaitha ndũkanandige.
Oh, ũngĩgacoka ndĩ mũkũrũ, ndagũthaitha ndũkanandiganĩrie.
Mĩoya yakwa Mwathani,
Ndagũthaitha ndũkana.
ndũkanandige.
Inua mikono yako uanze kumshukuru Bwana. Watu wameponywa. Nafungua milango yenu sasa. Kila milango iliyofungwa na achilia milango mipya kwa jina la Yesu. Pokea milango yako, pokeeni baraka zenu, pokeeni baraka zenu. Milango iliyofungwa ya biashara na kufungulia leo. Leo, leo unatakazwa, leo unatakazwa, leo unatakazwa, leo unatakazwa. Safiri mpaka Uganda ukakomboe mama yake in the name of Jesus. Spirit, in the name of Jesus. Receive. Pokea afya. Nimekufungua. No death. Simama. Simama. Mama, shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Mwili ilianza kukusumbua nini? Eh? Daktari anasema nini?
Niliambiwa nipigwe scan.
Eh?
Nilienda nikaambiwa nipigwe scan.
Upigwe skani ya wapi?
X-ray ya mgongo.
Ya mgongo. Hii imeisha. Sasa unasikiaje? Ilikuwa inakuuma sana hata huwezi kufua nguo. Na saa hii si iname uniambie unasikiaje? Unasikiaje? Unasikia kama nini? Uko free? Salimia mtu mwambie hata wewe uko free. Huyu niliambiwa mambo yake ni damu, allergy. Ilianza kusumbua lini? Eh? Ilianza kusumbua lini? Wewe. Naongea na wewe. Ilianza kusumbua lini?
Mi nilikuwa najikuna kuna
Eh? Eh.
and then sijui hata ugonjwa ilikuwa gani.
Eh.
Ukilala unajikuna kuna.
Na pombe.
Pombe nao kwa wingi, sidanganyani hapo wewe unao.
Ni kwa wiki
Pombe nao lazima ningekunywa
kunywa hii nimekubaia.
ndio nipate usingizi.
Ni prisoner, kunywa hiyo. Kunywa hiyo. Hiyo ukikunywa hautakunywa pombe tena. Kimeisha. Anajikuna ai guy. Eh?
Nakumeka.
Eh? Nini?
Alafu nikienda interview naambiwa niko overqualified.
Eh. Overqualified, what is that?
So juu nimesoma
Umesomea nini?
sales and marketing.
Wewe umeenda shule?
Yeah. Yep.
Ulisomea wapi na siku kuona kwa shule?
Mount Kenya University.
Mount Kenya? Wewe university.
Yeah,
Ati umesomea nini?
business in administration.
Business ed
In administration.
in administration. Hiyo ni nini? Ni ya kufanya nini? Ni ya kuchinja ng'ombe ama?
Si sales zote najua hadi kuadvertise hadi kushoot whatever.
Na unakaa wapi?
Huko tu Mwiki, so kienda interview I'm overqualified, I'm overqualified.
You overqualified.
Yeah.
Lakini kazi haupati.
Kazi sipati because
Nani alikuwa anataka kwenda nje kwenu? Nchi ya nje.
pardon?
Nchi ya nje. Nani alikuwa anataka kwenda outside the country?
Nilikuwa na chance ya kwenda outside nikapata my sister Jordan.
Wapi? Wapi? Ah?
So my sister Jordan.
Touch! We.
Nani aliwatuma? Nani aliwatuma mfanye hivi? Come out in the name of Jesus. Nimekuondolea kogwa. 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 Navunja kila mikatale. 1, 2, you are free. Shh.
I'm holding your hand.
Eh? Ati? You
Holding your hand.
holding?
You raise me up again.
Eh?
Raising me up again.
Eh?
And raise me.
Ati?
And raise again.
Anasema nini? You are alive?
You're raising me up again.
You are raising you up.
You are raising me up again.
Oh, nimekuinua tena. Leo. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Nimekufungulia milango. Ataaguka. Ataaguka, si ushikilie, mko sawa? Toa. Toa. Roho ya kuhangaika. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Eh? Eh? Ulimweka makaburini? Eh? Eh? Roho ya kujiua, come out. Come out! Na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, you are free. Shh. New life. Nani amemleta? Eh? Na kuondolea visirani. Wanaume mnafuga hii ya nini? Come out. Eh? Eh? Kujiua hauna nguvu na kung'oa. 1, 2, you are free. Simama. Kwenu wapi? Eh? Kisii. Nimekuondolea roho ya kujiua. Ulikuwa unataka kujiua lini? Eh? Roho inakufuataka kujiua. Ilianza lini? Ilianza lini? Kitambo unasikia tu kujiua. Okay. Salimia mtu mwambie kuisha. Wewe utakufa uko na miaka ngapi? 28. 38 ama 28? Ai. Shh. Magonjwa ya moyo haina uwezo. You are free. Sogea hapa tu nikuombee. Mimi nimemalizana na wewe. Mboni umepona? Imeisha kabisa. So nikukupigia simu na unanificha, eh? Sema.
One request.
Request of
My two girls.
two girls. Where? Where? Wako wapi?
The firstborn yuko karibu, hata the last born yuko karibu, but alipata A minus.
Eh?
Minus.
Which school?
Harvest Kenya Group of Schools.
Iko wapi hiyo?
Board ya TZ.
TZ.
Yep.
Na huyo mwingine
Alisomea Gitugi Girls, alipata B plus, yeye ako third year.
ako na
Alikuwa na B plus, alifanya 2021.
ako wapi sasa?
Ako shule saizi Masinde Muliro.
Eh, okay, no hormone. Mimi sitaongea, sogea hapa, sogea hapa. Sisi mtu sogea hapa. Mchukue passport zenu mwende, sogea hapa brother. Sogea tu, hutakufa Kisii. Sasa wewe umekuja the right time. Utaamini maisha yako itabadilika. Itabadilika kabisa.
So,
Eh. So what?
miaka nimekuwa divorced.
Umekuwa divorced 2016. Bwana alikuacha?
Ah, hiyo ni forget about that. Yeah.
Eh?
Hiyo.
Ngai, kamweki kwina ngoma iya na ate adwa. Eh? Eh? Ara ni unamjua? Unamjua?
Amesoma kabisa. Akiwa na gari huyu, uko na driving.
Yeah. Miguel, DC. Sales and marketing. Anyway, forget about all that.
Anyway, sasa tukikaa na wewe nitaku. Salimia mtu mwambie hujui umekaa na nani wewe. Si unaona amesemaje? You are lift me up again. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mtu alikuwa chini already nimeshamuinua. Ameniambia nipe mkono na hakuwa anajua kile anasema. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo kile chako kiliibwa kimeregeshwa. Sema amen. Mwambie hakuna kuzeeka wala kusumbuka. Hata wewe unanitazama, nataka nikwambie makaratasi umesomea na iweka anointing. Anointing is beyond human understanding. Ile paa Mungu amenipa ni kubwa sana. Sijui Carol alikuja na zile nguo. Hey, ukuje nayo kwa sababu kuna wamama kama watano na wakusanya. Watakuwa na kikosi moja na huyu. Huyu alipona shukari na huyu watakuwa kikosi moja maombi, huyu mama na huyu, na utafute wengine wa tatu na mama Kamau, mkuwe watu ambao hata hawataki kujua kama yangu inaogewaje. Hizo nguo tano kwanza waje ni wakabidhi na niwape siku ya kuja kuombea madhabahu. Salimia mtu mwambie kuna kazi. Ukiona kama hawa, si hawa ni watu wakubwa sana. Hawa ni watu ambao tutatumaije huyu. Huyu akikaa chini kukuandikia utashangaa. Na ukimkuta pale akikunywa kinusu huwezi. Devil is a liar. Kuanzia leo imeisha. Leo imeisha. Gari zako zinarudi. Watoto wako wataenda ng'ambo. Hata wewe utakanyanga ndege katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie pokea roho ya kwenda mbali. Pokea roho ya kwenda mbali katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba ni asante na ombea watu wa mfalme wa falme. Umewakomboa Bwana, umewabariki. Maroho zote ambazo zinawatawala ziondoke. Na achilia viva na kibali. Baba, naachilia uwezo mpya. Pokeeni mamlaka mapya. Pokea uponyaji wako. Pokea kibali kipya. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya. Go. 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 Inua mikono yako. Kuna vitu zinaondoka. Go. Toa, toa kisirani, toa. Mko wangapi ndani? Mko wangapi ndani? Ndani. Mko wangapi? Mko wangapi? Hii siwezi acha. Mko wangapi? Mliweka sura ya kukataliwa. Sura ya kukataliwa. Toa. Toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Rejection. 1, you are free. Shh. Pokea kibali kipya. Shh. New life. Toa. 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 Mlifunga miguu yake, toa. Toa. Tetemeka uende kusimu. Kimbia. Kimbia. Come out. You are free. Fanya hivi. Sema kwa jina la Yesu. Nimecancel ripoti ya daktari. Nimecancel. Nimeondoa hiyo H. Inua mikono yako sasa, wewe uko hospitali. Baba ni asante. Na achilia uponyaji usio wa kawaida watu wa mfalme. Hawataingia ICU, watoe wote. HIV come out. Cancer hauna uwezo. Kwa jina la Yesu nimekufutilia mbali. Kwa ziara watu hao wabarikiwe. In Jesus name. Sema amen. Salimia mtu mwambie magonjwa imeisha. Kisirani imeisha. Salimia mtu mwambie magonjwa imeisha. Magonjwa imeisha. Watu hawataamini ni wewe. Mambo imebadilika. Shika sadaka yako tu. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Hii. Wewe Mungu amekuonekania. Shika sadaka yako. Hata hapo nyumbani shika sadaka yako. Na ukumbuke Sunday ukuje mapema.
Watu wa banki watakuja hapa kufundisha watu kusave. Walikuta wakaniambia wanataka kuja hapa, watu ya bank. Siongei habari ya supermarket, naongea habari ya bank. Hebu salimia mtu muulize uko na account. Mwambie ikifika Sunday uwe umefungua. Ikifika Sunday uwe umefungua account ya kuweka pesa. Na mimi sisemagi kitu ambaye haitakuwa. Nimekwambia wiki nyingine naenda Mombasa kuangalia gari. Naongea habari ya gari. Gari. Januari hiyo ni yako, sio yangu. Mimi naongea na anga vile inavyosema. Akili yangu ikipiga naenda. Napachezi gari kuje nayo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo una plani nini? Hebu salimia mtu muulize una plani nini? Mambo imebadilika. Inua sadaka yako. Bwana asante. Wewe ni Mungu isiye milele. Kuanzia leo nimefungua milango mipya. Watu wabarikiwe na wainuliwe. Watoto wa nyumba hii na wale wako nje na wako mbali, uwafungulie milango in Jesus name. Sema amen. I receive. Unabii wote umenenwa, nimepokea kwa jina la Yesu. Basi weka sadaka yako hapo. Weka sadaka yako hapo. Niko na mjengo pale. Nataka chuma. Nataka cement. Mawe iko, mchanga iko, kokoto iko. Nyumba ya Mungu ianze kujengwa. Na zaidi ya yote basi ninajua ukichangia hiyo mchango Bwana atakubariki na atakuinua. Inua mikono yako. Baba, ni asante watu wa Bwana, wabariki, wainue, waregeshe baraka zao zile ziliibiwa. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit with us now and forevermore. Amen. Salimia mtu mwambie mambo imebadilika. Basi Mungu wa uzima awabariki na wainue. Wiki hii nataka watu waombe. Mjiombee kila mtu apate aga mpya. Wiki ingine naenda Mombasa. Ni nini hii? Ni ya nini? Ya kazi. Bwana achilia kibali in Jesus name. Sema amen. Pokea kibali kipya. Mungu wa uzima awabariki.